Tutaendelea kuijenga jumuiya yetu na chama chetu. Viongozi walioko sasa hivi ni wa CCM mpaka hadi wakati utakapovunjwa mabaraza ya madiwani na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zile kamati zetu za ODC. Lakini sasa hivi tuendelee kuwapa ushirikiano kwa kufuata kanuni na taratibu. Na utakapovunja kanuni, sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba tunakusimamia na kuelekeza kanuni iliyopo ili iweze kwenda kufuatwa. Kwa kusema hayo, ndugu zangu, kwa dhati vijana, naombeni twendeni tukawashawishi vijana wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wakagombee nafasi mbalimbali kuanzia serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, isipokuwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Ndugu Ali Hassan Mwinyi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nafasi ya urais peke yake ndo mitano tena. Hakuna mitano kwa viongozi yeyote tofauti na marais wetu. Na kiongozi kibainika unasema hayo, hasa kwenye jumuiya yetu ya vijana, tutadili na wewe. Unavunja na kuharibu kanuni yetu, unawakosesha haki ya msingi vijana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kugombea kwa kuwajengea hofu ya viongozi hao ni mitano tena, wakati hakuna katiba hiyo. Hatuna mitano tena kwa mbunge, hatuna mitano tena kwa diwani, hatuna mitano tena kwa mwenyekiti wa kijiji wala kitongoji. Na wafikishieni pia taarifa, kama ni mbwai ache iwe mbwai, lakini hakuna mitano tena kwa kiongozi yeyote tofauti na Mama Samia. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Tunahitaji kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa tulionayo kwenye vitongoji vyote, kwenye vijiji vyote. Wajumbe wale wa kundi kubwa na wajumbe wa kundi dogo wote watokane na chama chetu mwaka huu. Tunataka tushinde chaguzi hizi kwa sababu gani? Uchaguzi wa mwaka 2024 ni kama kanzu ya Ijumaa kwa Muislamu. Kanzu ya Ijumaa inafuliwa siku ya Alhamis. Ijumaa ikifika, mtu huchukua kanzu lake na kuvaa na kujitia udhu na kwenda msikitini. Uchaguzi wa 2024 ni kujenga msingi wa nyumba yetu, ambayo nyumba hiyo ikifika 2025 tutapandisha tofali, tutafunga lenta, alafu tutafanya umaliziaji. Tunashindaje ndugu vijana? Hivi tunashinda hivi hivi, tia maji tia maji, kubahatisha? Hapana. Mwaka huu tunataka kama ni kushinda, tushinde vizuri sana. Kama wananchi kwenye eneo la kitongoji wako 200, CCM ishinde kwa kura 197. Wale watu wengine siwatajagi wapate kura 3. CCM oye! CCM oye! Kama ni kijiji hivyo hivyo, hatutaki kumwachia na hatutaki kushinda kwa kura ndogo. Tunataka tuwapige vizuri ili kuwakatisha tamaa, ili mwakani wasije kutusumbua kwenye kata, wasije kutusumbua kwenye majimbo. Lakini jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mama la mama, apate kura za kishindo sana. Sasa ushindi huo ni maandalizi. Kupanga kushinda ni jambo muhimu sana. Hatuwezi kushinda uchaguzi kama nyinyi wa Umoja wa Vijana hamtatimiza wajibu wenu ulioko kwenye kanuni na wajibu ulioko kwenye katiba uliopelekea jumuiya hii ya Umoja wa Vijana kuundwa. Mmeambiwa vijana ni jicho, vijana ni sikio, lakini vijana ni pua. Nyie ndio mnaonusa nani anakubalika, Na watu wote, asimamishwe nani kwenye kitongoji, nani asimamishwe kwenye kijiji, mjumbe gani asimamishwe. Hilo ni jukumu la umoja wa vijana